Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, basi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo tumekuwa tukiendelea pia kukusogezea. Bwana, tunafahamu kuhusiana na sakata nzima la wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao walikuwa wapo kwenye muda pia kuweza kuhangaikia kuhusiana na swala la kuweza kumtafuta kocha mkuu mara baada ya kuweza kutimka kwa kocha Zaran Mark, na baadaye kikosi kikabaki chini ya msimamizi Juma Mgunda ambaye aliweza kuchukua kikosi kwa takriban muda mrefu kidogo hivi sasa, karibia miezi miwili hivi, na baadaye bado wakaendelea pia kuwa na mchakato wa kuweza kumtafuta kocha mwingine ambaye atapewa jukumu la kuweza kukinoa kikosi hicho. Sasa mwenendo wa Juma Mgunda umeonekana pia kuweza kuwavutia zaidi mabosi wa Simba Sports Club, na sasa hivi taarifa za chini chini zinataja kwamba huenda Juma Mgunda wakamwachia nafasi ya kuweza kukiongoza kikosi hicho. Tunakumbuka Juma Mgunda ameweza pia kuongoza klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa nikiwa na maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na katika mchezo wa kwanza ambao uliweza kupigwa kule Nyasa, Big Bullet, na ni timu ambayo inatokea kule nchini Malawi. So katika mchezo wao wa kwanza waliweza kushinda, lakini pia mchezo wao wa marudiano wakashinda, hivyo wakapata kibali cha kuweza pia kuingia katika hatua nyingine ambayo hapo walikutana na De Agosto, Primeiro de Agosto ya kule nchini Angola, na katika mchezo wa kwanza kule kwao nchini Angola, basi wakaibuka na ushindi wa goli 3-1 kurudi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wakaweza kuibuka pia na ushindi, na ndio mchezo ambao pia uliwapa nafasi ya Simba kuweza kuingia katika hatua nyingine kubwa, hatua ya makundi. Na pengine Juma Mgunda anakuwa ni moja kati pia kocha mwingine wa Kiafrika kuweza kutinga katika hatua ya makundi na klabu kubwa barani Afrika, na izungumzia Simba Sports Club. Sasa taarifa za chini chini zinataja huenda kocha huyo akapewa jukumu zito la kuweza kukinoa kikosi hicho mara baada ya kuonekana amefanya vizuri tokea Juma Mgunda aweze kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club. Simba hajaweza kupoteza mchezo wake hata mmoja, na hadi sasa hivi tunavyozungumza, Simba Sports Club ligi kuu hajaweza kupoteza, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika hadi hivi sasa bado hajaweza kupoteza. Unayo pia nafasi ya kuweza kushare nami, vipi unaungana na uongozi wa Simba kuweza kumkabidhi kocha Juma Mgunda kikosi hicho cha Simba, au pengine bado pia wanahitaji muda kuweza kumtazama? Basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.